Ikaboost kazi, lakini kwa nguvu ya Chino nadhani kwamba haitoshi kumrudisha Nuhu Mziwanda kwenye mstari, so anahitaji nguvu kubwa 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 zaidi. Na kitu kingine bana, kuna kitu kinaitwa ugonjwa wa sanaa. Unajua kuna tofauti ya ugonjwa wa zinaa na ugonjwa wa sanaa. So Nuhu Mziwanda ule ni ugonjwa wa sanaa. Ugonjwa wa zinaa ni ugonjwa ambao unasababishwa na mtu mwingine, lakini Nuhu Mziwanda ugonjwa wa sanaa ni ugonjwa ambao umesababishwa na wasanii wenzake. Wasanii wenzake kwa namna gani? Sio kwamba walimpiga vita hadharani, hapana. Mimi ni 2025 mpaka 2030. It's only that.
Okay, tumeona swala la Nuhu Mziwanda. Nuhu Mziwanda amekuwa akilalamika, akiposti kuomba msaada kwa wasanii wenzake. Wengine wamekuwa wakimtuhumu labda ni unga, madawa ya kulevya amekuwa yanampanda. Wewe hapo unalichukuliaje hilo swala kwanza?
Swala la kumtuhumu Nuhu Mziwanda kwamba anatumia unga, sidhani kama tunapaswa kumtuhumu au tunapaswa kuliongelea au tunapaswa kumhukumu katika hilo kwamba anatumia unga au anatumia madawa ya kulevya. Hapana, kwa sababu no one have ever seen him akiwa anatumia madawa ya kulevya. Hakuna mtu ambaye asha kumuona kwamba hadharani bwana huyo Nuhu Mziwanda anatumia madawa ya kulevya. Hapana. Lakini nadhani kwamba swala la kuanguka kimuziki ni swala la ambalo huwa linatokea, halijaweza kumtokea yeye. Means kwamba hakupenda kuanguka, lakini nadhani masuala ya management na mipangilio tu ya kazi ilikaa vibaya, na maybe unajua tena wanasema shetani alimpitia. Masuala ya ushirikina pia yapo, mimi naamini. Hata Billnass naye alishawahi kusema kwamba masuala ya ushirikina yapo, na kwenye muziki inabidi tulizingatie hili swala. Au sisi kama wadau wa muziki pia tunaliangalia sana hili swala, masuala ya ushirikina, kurogana na vitu vingine kama hivyo. Pia naamini ni moja kati ya sababu ambazo zilifanya Nuhu Mziwanda aanguke kimuziki muda, kwa sababu alishakuja na alikuwa yuko kwenye upepo mzuri sana. Lakini naamini kwamba masuala ya management, watu wa karibu ambao wanakaa nao, washauri wake, nadhani alishindwa kutumia wakati mzuri kumshauri Nuhu Mziwanda. Means kwamba swala akaja kuanguka. So anarudi tena kwa mara nyingine kwa namna nyingine ya kuanza kuomba misaada, kuomba collab na wasanii wakubwa kama Diamond. Tunaona ameomba kwake, ameomba kwa Rayvanny, ameomba kwa wasanii wengine wengi sana, ameomba nao collab, lakini mpaka sasa hakuna collab ambayo imefanikiwa this time around. So tumeona pia Chino naye amemshika mkono, lakini mimi nadhani kwamba nguvu ya Chino haimtoshi Nuhu Mziwanda kusimama, kwa sababu hata level aliyoko Chino saizi na level ambayo alikuwepo Nuhu Mziwanda ni level mbili tofauti. Yaani ukizingatia kwamba tukisema tuchukue level ya Nuhu Mziwanda kipindi kile yuko hit, yuko hot na mimi Chino saizi, na kwamba Nuhu Mziwanda yuko juu zaidi. So mimi nadhani kwamba ushauri kwa wasanii ambao wanaombwa collab, nini Nuhu Mziwanda aliko request kote yeye wamshike mkono pia. So kama msanii mkubwa unajiweza, kwa sababu ni swala la collab tu. Masuala unajua kuna hata uwe na pesa kiasi gani, unaweza ukatumia pesa nyingi sana kwenye kufanya kazi, kwenye kupromote kazi, lakini kazi isiende. Lakini tu msanii ambaye umshirikisha kwenye kazi yako ana impact gani? Unajua? So kama Nuhu Mziwanda akitumia wasanii wakubwa, kwa mfano leo Nuhu Mziwanda akipiga collab na Diamond Platnumz, akipiga na Rayvanny, akipiga na Harmonize, akipiga na Nandy au akipiga na Zuchu, somehow inaweza ikaboost kazi, lakini kwa nguvu ya Chino nadhani kwamba haitoshi kumrudisha Nuhu Mziwanda kwenye mstari. So anahitaji nguvu kubwa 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 zaidi. Na kitu kingine bana, kuna kitu kinaitwa ugonjwa wa sanaa. Unajua kuna tofauti ya ugonjwa wa zinaa na ugonjwa wa sanaa. So Nuhu Mziwanda ule ni ugonjwa wa sanaa. Ugonjwa wa zinaa ni ugonjwa ambao unasababishwa na mtu mwingine, lakini Nuhu Mziwanda ugonjwa wa sanaa ni ugonjwa ambao umesababishwa na wasanii wenzake. Wasanii wenzake kwa namna gani? Sio kwamba walimpiga vita hadharani, hapana, lakini masuala ya kiroho zaidi. Mimi naamini kama nilivyokuambia, ushirikina upo siku zote, ushirikina upo. Tumeona kwamba kuna msanii hapa dada anafanya vizuri sana, anaitwa ZQT. Naye tumeona kwamba haiwezekani tu mtu unakuja unakuwa umeshakuwa mkubwa, unajua tunajua kusema kwamba una shida, pengine shida ya akili. Kwa kulingana na management ya ZQT na familia pia wamefunguka wiki kama mbili zilizopita kwamba ZQT ana tatizo la, ana shida ya afya ya akili. So mimi nadhani hayo ni masuala tu ya ushirikina na vitu vingine ambavyo vinaendelea, watu wanasema juu juu juu. So ni vyema ni kwamba wasanii kama wasanii na watu wote wadau wa muziki, watu ambao kwenye industry ya muziki wa Tanzania na nje ya Tanzania pia, ni vyema tukajiweka mbele za Mungu pia. Mtangulize Mungu kwa kila kitu, kwa kila kitu ambacho unakifanya, maybe ni muziki, production, kila kitu. Watu ambao wa karibu yako pia shirikisha Mungu, kwa sababu vita ni kali sana kwenye muziki. Kila mtu anataka kufanikiwa, kila mtu anataka pesa, kila mtu anataka atoke, kila mtu anataka grow. So ili mtu agrow, ina maana kwamba inabidi mtu ambaye alikuwepo juu level unaofika inabidi aanguke. So watu wanaangushana sana kwenye muziki, watu wanashindwa kutumia vipaji vyao wao kama wao, lakini pia wanategemea nguvu za watu. So ni vitu ambavyo.